Sasa hawa, kama Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani kwao ikisomwa wanasikia kama mapigo ya radi, hawawaidhiki. Yani kama ni kukasirika watakasirika, huyu bwana mawaidha yake mabaya, shoti atuseme. Yani wewe ukiongea anahisi unamsema yeye tu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim sayha, ile sauti ya Qur'ani, ukisema maneno ya Qur'ani ukayafasiri kwa maana inayoeleweka ya Qur'ani, mtu kama huyu huona unamsema yeye, anakasirika. Wa idha tutla, Mtume ameambiwa, wa idha tutla alaihim ayatina bayinatin, unapowasomea hawa watu aya zetu ziko wazi wazi zinaeleweka, unawasomea kama tulivyokushushia. Ukiwasomea hawa watu aya zetu, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utagundua kwenye nyuso za watu wanaopingana na sisi, utagundua chuki, wamekasirika, hawajaridhika, wanapanga wakufanyeje. We unasoma aya, yeye anakasirika au wao wanakasirika, wanakaa wapange tumfanye nini huyu. Unasoma aya, lakini yeye ile aya inampeleka mbali na kule unakokwenda weye. Ye wao wanaona mengine tofauti na unayoyaona weye. Aya tu, si maneno yako. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, watu kama hawa huwa wanakaribia wawavamie wale watu wanaozisoma aya zetu. Kama kuna watu wanazisoma aya za Allah kwa kuziamini, kuna wengine wako tofauti, wanazitafsiri vingine kabisa, wanaelewa tofauti na vile ambavyo wanaelewa walioamini. Qul, sasa wewe mtume wetu, watu kama hawa ukiwakuta waambie hivi, aunabbiukum bisharri min dhalikum, hamtaki ni kujulisheni jambo baya zaidi kuliko hili mnalolichukia? Hamtaki ni kujulisheni jambo baya zaidi kuliko hili mnalolichukia? Annaru, jambo baya zaidi ni moto, yani mtaenda motoni. Baya zaidi kuliko kuchukia haya maneno tu yakisomwa, annaru ni moto. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, Allah amewaahidi makafiri wote moto. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kuishia motoni. Sasa aya anasoma mwingine, anazielewa kwa manufaa yake, yeye anaona nimeletewa kitu kizuri, muongozo, lakini mwingine anakasirika kwa aya hiyo hiyo. Wewe ukiielewa kwa sura ya kulia, yeye anaielewa kwa sura ya kushoto, anakuchukia wewe unayoisoma. Sasa hii ndo mfano. Aya akisikia kwake yeye kama radi imepiga radi, ule mwongozo unaopatikana kwenye aya kwake yeye inakuwa ni kama ule umwesa umewaka. Mnanifahamu eh? Mwongozo fulani unapatikana kwenye aya ikisomwa, waumini wanaongozeka kwa ule mwongozo. Hii aya inanielekeza hivi, inanitaka nifanye hivi. We unaona. Yeye mtu kama huyu kuona kwake ni pale iliposomwa tu ile aya. Ndo maana ya umeme eti umwesa, kwani unachukua second ngapi kuwaka? Ni fraction of second, haitimii hata second, kama flash ya kamera tu vile. Ndio eh? Sasa ukiwaka ule umeme wap, pale umewaka, hata kuwe na kiza kiasi gani, yani shindano unaiona chini inang'ara, ukionyeshwa kwa ule umeme mdogo unaona mara moja tu, lakini ukizimika na wewe ndo huoni tena. Ili uone, si unahitaji nuru? Hasa nuru ya umwesa haidumu, yani inawaka na kuzimika. Kwa hiyo Muislamu mwenye imani haba kama hawa, yeye kama kuona anaona pale aya inaposomwa tu, vile ikisomwa yeye ndo anafahamu. Akishanyamaza msomaji, na yeye keshasahau kila kitu, haoni tena. Mnafahamu huo mfano? Kwa hiyo nuru ni ule mwongozo unaopatikana kwenye aya.
Radi ni yale makamio ya Allah, maneno makali ambayo mtu huwa anayachukia. Mtu anayachukia. Yeye kwake yeye kama radi imepiga vile, anaishi kwa woga hapa duniani. Sasa yeye adui yake humuona yule anayesoma maneno. Basi sikamkamate huyo aliyoyaleta, si ndo awe adui yako wa kwanza? Na ni kweli adui yake, kwa sababu Allah anawaita watu hao maadui zake. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nari wa hum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah ndo hawa watapelekwa motoni, hali ya kuwa wameorodheshwa. Umma zote watu wenye makosa yanayofanana wanawekwa kikundi kimoja, wanapelekwa motoni. Wameishi na Mola wao kiuadui, hawakuyapenda yale aliyowaagiza, wameyapenda yale aliyoyakataa. Kwa hiyo wakaishi wao na Mola wao kiuadui, uadui tu. Sasa ndo wakapiga huu mfano, maneno yake Allah yakisomwa kwa wao kama radi, nuru ya muongozo inayopatikana wao kwa wao ni kama umeme, kama wanaona wanaona kidogo, ikizimika ndo hawaoni tena, wanasubiri pale pale. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah amewazunguka makafiri, anawajua vizuri. Jumlatun i'tiradhiya, hii ni jumla iliyoingilia kati. Wallahu muhitun bilkafirin. Wallahu ta'ala, maana yake Allah mtukufu, muhitun bihim biqudratihi, amewazunguka kila upande kwa uwezo wake, hawawezi kumponyoka wala hawawezi kumfanyia mapinduzi wakasema tumechoka naye tutamuondoa madarakani. Hawawezi kumpindua Allah. Amewazunguka kwa uwezo wake kwa kila upande. Wahum tahta iradatihi, na wao hata wakijiona wana nguvu wako kwenye irada ya Allah, yani anachotaka Allah ndo kitakuwa, sicho anachotaka wao. Wahum tahta iradatihi wa mashiatihi, hawa watu wako chini ya irada ya Allah. Irada ni jambo ambalo Allah analitaka ndo linalokuwa. Wa mashiatihi, pia mashia ni jambo analolitaka Allah, analolitaka ndio linalokuwa. La yafutunahu, hawawezi kufutu au kumwendea kinyume Allah wakafanya tofauti na anavyotaka. Kusema kama yeye kapanga hivi, sisi tunapangua tunapanga vingine. Alivyopanga Allah ndo itakuwa hivyo hivyo, na wanavyopanga wao hawawezi kufanikiwa. Kama la yafutu man ahata bihi al-a'da min kulli janibin, hawawezi kumponyoka Allah kama ambavyo hawezi kuponyoka mtu aliyezungukwa na maadui zake kila upande, wamemweka kati. Kazungukwa na maadui zake kila upande, yeye mtu mmoja yuko katikati, anabaki ajisalimishe, hana jinsi. Kwa hiyo na hawa maadui wa Allah ambao ni viumbe wake mwenyewe, amewazunguka kila upande, hawawezi kumshinda. Alafu akatoa tafsiri au ufafanuzi kwenye maneno yanayofuata. Allah akasema, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ule umeme unaowaka unakaribia upofue macho yao. Yani nuru ile inayoonekanwa kwenye miongozo ya aya za Allah kwa wao inakuwa kubwa sana, na nuru ikizidi inaweza ikapofua jicho, kwa sababu jicho limewekewa kiwango cha nuru, litafanya kazi chini ya nuru kiasi hichi. Ikizidi jicho liko mashakani, linaweza likadhurika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuru ya uongofu kwenye aya za Allah kwa makafiri au hawa wanafiki inakuwa ni kubwa kwao kama umeme. Kwa hiyo inakaribia hii nuru ipofue macho yao kwa ukubwa wake. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ule umeme ukiwaka au mweso ule ukiwaka pale walipo unakuwa ni mkubwa kwao, unakaribia upofue macho yao. Yuqaribu albarqu lishiddatihi wa quwwatihi, ule umwesa ukiwaka kwa sababu ya nguvu yake na ukubwa wake unakaribia, wa kasrati lamaanihi, na ule wingi wa ung'araji wake unakaribia ukubwa wa nuru hii, an yadhhaba biabsarihim, itoweshe uwezo wao wa kuona. Inakaribia hii nuru ikiwaka iwapofue macho.
Fayakhudhuha bisuratin, nuru hii inakaribia iyachukue macho yao haraka sana, wawe vipofu. Kwa muumini inakuwa sawa tu, uwezo wake umepimwa, anaweza kuchukua sauti ya radi, masikio yake yanahimili na macho yake yanaweza kuhimili nuru inayotoka kwenye zile radi, kwenye wingu lile. Muumini anaweza, anaefodi, lakini watu hawa wao hawawezi, wanashindwa. Mwanga ukitoka kwao wao mkubwa unawadhuru, sauti ya radi ikipiga kwa wao kubwa inawadhuru, na ndio maana huwa wanapanda tempa wakakasirika, kamata huyo, piga huyo, uua huyo, funga huyo. Kosa lako unasema maneno asiyoyapenda, yanawaudhi, ni kama radi kubwa na umeme mkali kwao. Kullama adaa lahum mashau fihi. Zingatieni vizuri hiyo mifano eh? Pale walipo hawa watu jangwani, usiku, kuna wingu la mvua, mvua inanyesha, halafu kuna kwenye wingu kuna radi na umwesa. Kwa sababu ni wasafiri wanatembea, kullama adaa lahum, ule umweso ukiwaka kule jangwani, kila ukiwaangazia, mashau fihi, hupiga hatua wakatembea kwenye ile nuru. Yani kama kiza kabisa kimeingia totoro, mtu hajui hata akanyage wapi, pengine njia iko very rough, kwa hiyo atasimama pale pale alipo. Nisije nikenda huku naona kama kuna shimo huku nikatumbukia shimoni, nisije nikenda huku naona mnaona kama kuna miba hivi, hebu nisubiri ule umeme ukiwaka nione hapa hatua yangu nyingine nipige wapi. Kwa hiyo anasubiri pawake ule umeme. Hasa kullama adaa lahum, kila ukiwaka ule umeme ukiwamurikia, mashau fihi, wanaona kidogo wanatembea kwenye mwanga wa ule umeme uliowaka mara moja. Saa kumbe huku kuzuri, anasogea mbele kidogo. Mnafahamu eh? Ndo mnafiki huyo, akiishika aya hiyo kaijua mpaka itatoka maji anavyoikariri sana. Kwa hiyo akipata mwanga kidogo husogea mbele kidogo pale alipoona tu. Kullama anara lahumul barqu, kila ule umwesa ukiwatolea nuru, ukiwaangazia. Kullama anara lahumul barqu tariqa, ule umwesa kila ukiwaangazia njia yao pale walipo kizani, mashau fi dawihi, hutembea kwa kuutumia mwanga wa ule umwesa, unawasaidia kidogo sana vile ukiwaka wanatembea kidogo. Wa idha azlama alaihim, lakini pakishaingia kiza, ukizimika ule umeme, qamu, na wao wanasimama, ngojea kwanza, hapa hatujui twende wapi, sijui nikanyage wapi, anasubiri kwanza. Mwendo wake unakuwa wa mashaka. Ukiwaka anasogea kidogo, ukizimika anasimama pale pale alipo, anasubiri tena uwake, aangalie aende wapi. Wa idha ikhtafa albarqu, ule umwesa ukizimika, wafatara lamani, na ule muwale wake ukawa hauonekani umezimika, wakafu ani sairi, wao wanasimamisha mwendo, hawatembei, anasimama kama alifu pale pale alipo. Wathabatu fi makanihim, wanathibiti kwenye nafasi zao pale pale waliposimama, kwa sababu ni kiza, anaogopa kuja kwenda mahala akatafuta madhara mengine. Ukiwaka anaona niende wapi, anakwenda kidogo. Ukizimika anasimama pale pale alipo. Wa fi hadha, katika mfano huu lugha iliyotumika taswiru lima hum fihi min ghayati tahyiri waljahli. Aya hii mfano aliyoupiga Allah unatupa sisi taswira wa hali walionayo, taswira ya hali walionayo wanafiki. Min alhaira, ni kwamba watu hawa hawana mwongozo, wanatangatanga tu, wameemewa. Waljahli, tena wako kwenye ujahili, wajinga, hawana elimu, maarifa yao kwenye haki ni madogo sana.
Wanaishi kienyeji yenyeji tu wanavyotaka wenyewe. Ndo taswira iliyopo hapa. Waumini wananufaika na hizo radi, huo umwesa, mvua, wananufaika. Lakini kwa watu wengine hivi vitu vinakuwa kwa wao ni mashaka makubwa. Fa idha sadafu min albarqi lam'atan, wanaposadifu ule mwale wa umeme ukiwaka vile, ukiwaka tu, ma khawfihim, pamoja na hofu walionayo, an yakhtafa absarahum, kwamba umeme unaweza ukawapofua macho, lakini ukiwaka tu wanatumia fursa kwa sababu wameona. Ukiwaka umeme ule, ile sekondi unayowaka, intahazuha fursatan fakhatau khatawatin yasira, huwa wanatumia fursa ya kuwaka kwa ule umeme wakaweza kutembea hatua chache kutoka pale waliposimama. Ukiwaka wanaona, kwa hiyo wanasonga mbele kidogo hatua chache, mpaka hapa wanahisi basi, wanasimama, wanasubiri uwake tena. Wa idha khafiya, ukizimika ule umeme, wafatara lamaanihi, miale yake ikawa haipo, imekata, waqafu ani sairi, wanasimamisha kutembea, hawatembei kwanza, wanasimama. Kwa hiyo wao manufaa wanayoyapata kwenye Qur'ani ni machache, kwa muda mchache. Muda mwingi sana wao wanatumia akili zao za kuzaliwa na rai zao na uzoefu kutokana na mazingira wanayoishi. Ukiwaka wanatembea kidogo, ukizimika wanasimama walipo na yao. Wathabatu fi amkanihim khashyata taraddi fi hufratin, ukizimika ule umwesa kule jangwani, wanasimama kama walivyo kwa kuogopea kuja kuingia kwenye mashimo, njia mbaya. Anaogopa nisije nikatembea hapa nikatumbukia kwenye korongo, nisije nikatembea hapa nikaingia kwenye miba, nisije nikatembea hapa nikafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wao manufaa wanayoyapata kwenye hidaya ni machache, kwa sababu wanayo macho ila hayaoni, wana masikio lakini hayasikii, wana nyoyo lakini hazizingatii kitu. Ni kama mabubu, kama viziwi, kama vipofu vile. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, aya inamalizia hivyo. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angewapofua macho yao na akawaondolea usikivu wao. Angewaondolea usikivu wakawa viziwi moja kwa moja, si hawataki kusikia. Kama Allah angetaka awape adabu hiyo angefanya. Angewaondolea uwezo wa kusikia wakawa viziwi, maana haya masikio hayana maana. Na angewaondolea uwezo wa kuona wakawa vipofu kweli kweli, kwa sababu macho hayana maana kwao. Angetaka Allah angewafanyia hivyo. Kuna aya nyingine kwenye sura ya 7 Allah amesema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeiandalia jahannam wengi katika majini na wanadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewaumba na nyoyo lakini nyoyo zao hazifahamu chochote, hawazingatii. Walahum adhanun la yasmauna biha, tumewapa masikio lakini hawayasikilizii kitu, hayawanufaishi, hawasikilizii masikio yao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, tumewapa macho hawaonei hayo macho yao, hawayatumii vizuri. Ulaika kal an'am bal hum adallu, hawa ni kama wanyama tu wengine, kama mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo. Bal hum adallu, lakini hawa wanadamu wao wamepotea zaidi. Wale wanyama vile ndo tulivyowaumba, pale tulipowaweka wao hawajachupa mipaka, ndivyo walivyokadiriwa. Lakini binadamu hakukadiriwa hivi kama mnyama. Hawa binadamu hawa ambao hawatumii vizuri viungo vyao kama moyo, masikio na macho, wanaishi kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao binadamu wanakuwa wamepotea zaidi, wako zaidi ya wanyama, wako chini ya wanyama. Ulaika humul ghafilun, hawa ni viumbe walioghafilika, wamepotea kwenye majukumu yao, hawakukaa kwenye lengo la kuumbwa kwao. Wanadamu, lakini ule ubinadamu wana utusi, Hawajavaa uhusika, wako ovyo ovyo tu. Kwa hiyo kama Allah angetaka kusema hivi viungo nimewaumbia lakini hawavitumii, havina kazi, bora niviondoe, angetaka angefanya hivyo, ukabakia we bubu, kipofu, kiziwi, chizi, huna akili, maana moyo hauna mazingatio yoyote. Ungebaki hivyo tu, hukuwa na maana ya kuumbwa binadamu. Walau shaa Allahu, kama angetaka Allah, la dhahaba bisam'ihim, angewaondolea usikivu wao, wa absarihim, na angewaondolea uoni wao, wangekuwa hawasikii na hawaoni, kwa sababu hivi vitu wanavyo hawavitumii. Yani maana yake, lau arada Allahu, kama Allah angetaka, lazada fi qasfi radi, angezidisha yale mapigo ya radi, sauti ya radi ikawa kubwa zaidi kuliko uwezo wa masikio yao kusikia. Fa asammahum wa dhahaba bi asma'ihim, akawafanya viziwi, kwa sababu sauti ikikithiri inaweza ikapasua ear drum, ngoma ya sikio, na ikipasuka ngoma ya sikio we husikii. Sikio lako limeumbiwa kiwango maalum cha sauti, ndo unaweza ukasikia. Ikizidi madhara kwako. Waingereza wanasema anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kiwango kina madhara. Kwa hiyo wewe una kipimo, mwanga kiasi fulani unatosha, ukizidi unapofuka. Na ndio maana wachomeaji hao wa magrili unaona wanavaa vioo vya kiza. Mwanga ule kama anaangalia kwa macho makavu hachukui duru, anapofuka macho. Mnafahamu hivyo? Sasa kama Allah angetaka zile radi ambazo wanatia vidole masikioni kukimbia sauti yake, angezidisha sauti mpaka zikapofua, zikaharibu masikio yao. Radi zingefanywa kubwa zaidi mpaka masikio yao yakashindwa kuhimili, yakapasuka, wakawa hawasikii. Wa fi dhawi albarqi, pia angetaka Allah angezidisha mwanga wa ule umeme ukawa mkubwa zaidi kuliko pale unavyoonekanwa. Faamahum wa dhahaba biabsarihim, ukawapofua ule mwanga, uoni wao ukatoweka. Kama Allah angetaka angefanya hivyo, lakini kaviweka kila kitu kwa kipimo. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Mengi tunamfanyia Allah, lakini ana subira, na ndio maana akasema yeye yuko pamoja na wenye subira, inna Allaha ma'as sabirin. Tunamuudhi, anaghadhibika, lakini anadhibiti ghadhabu zake. Ingelikuwa kila akighadhibika anachukua hatua, tungekuwa tushamalizika sote duniani, hakuna mtu hapa. Walau yuakhidhu nnasu, walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Kama Allah angekuwa anamwadhibu kila anayekosea pale pale anapofanya kosa, asingebakia hata mtu mmoja anatembea juu ya ardhi hapa, mngekuwa mshaangamia zamani. Lakini anayasubiria makosa yenu mpaka kwenye muda maalumu. Ukifika huo muda ndo tutaonana. Ana subira kubwa sana Allah. Ndio maana akatumia neno wala ushaa. Kama angetaka uwezo wa kufanya hivyo anao, lakini anakupururieni tu, nyendeleeni tu, iko siku tutaonana, tutamalizana huko mbele. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza. Innahu ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay, kila kitu anaweza. Yani hata haya anayoyasema hapa anaweza kufanya. Binadamu wamechosha, hawana haja na mimi, wamenikataa na wafutilia mbali. Ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi watu, Allah anasema kwenye aya nyingine Suratu Fatir, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni wahitaji sana kwa Allah, mnahitaji mambo mengi kwake. Antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu, tena ni mwenye sifa mzuri, hamwezi kumchafulia jina wala sifa zake. Yeye yuko kama alivyo.
Fanyeni mtakavyofanya, jeuri yenu inarudi kwenu wenyewe, hamuwezi kumdhuru Allah kwa chochote. Iyasha, kama angetaka Allah, yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid, angekufyagieni nyote dunia nzima, akaleta viumbe wengine wapya wasio kama nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hili kwa Allah halishindi hata kidogo, jambo jepesi sana kwake. Mmepitiliza, mmechosha. Angetaka angekufuteni nyote mara moja, akaleta viumbe wengine wapya, hata wa design nyingine wasiokuwa kama nyinyi angeleta. Lakini kaamua basi na yaende hivi kwa muda maalumu, kaandaa siku ya mkutano mkuu, tathmini, hisabu na malipo, kila mmoja alipo yalichofanya. Anavumilia maudhi ya viumbe wake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza. Innahu ta'ala, hakika yeye Allah mtukufu, qadirun ala kulli shay, anaweza kila kitu. La yu'jizuhu ahadun fil ardi wala fis samaa, hakuna yoyote anayeweza kumshinda Allah hapa ardhini wala mbinguni, hakuna anayeweza kumshinda Allah. Qala Ibn Jarir, mwanachuoni Ibn Jarir amesema, innama wasafa ta'ala nafsahu bilqudrati ala kulli shay, Allah amejisifia mwenyewe kuwa ni muweza juu ya kila kitu. Fi hadha almawdi'i, kwenye aya hii mahala hapa, sa innahu ala kulli shay'in qadir, amejisifia Allah anaweza kila kitu, chochote utakachokadiria wewe yeye anaweza. Liannahu hadhara almunafiqina ba'sahu wa satwatahu, amemalizia maneno haya kwenye aya hii kwa sababu alishawaonya, amewatahadharisha wanafiki huko juu nyuma, adhabu yake ni kali na nguvu yake ni kubwa, akimtia mkononi kiumbe wake hawezi kumponyoka. Wa akhbarahum, halafu akawajulisha hao viumbe wake hao aliowaonya, annahu bihim muhitun, nyuma huko keshawaonya kwamba amewazunguka kila upande, hawamdanganyi, anawajua kila upembe. Wa ala idhhabi asma'ihim wa absarihim qadirun, kamalizia kuwaambia kuwaondoshea usikivu wao na uoni wao, hilo jambo anaweza, anaweza. Kwa hiyo kamalizia kusema kila kitu katika hivyo alivyovisema na ambavyo hajavisema, kwa ujumla wewe ujue Allah kila kitu anaweza. Sasa wewe jifanye mwamba, jifanye una uwezo, fanya utakavyo, lakini habari ndo hii iliyopo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.